Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee sura hizi tatu. Sura hizi tatu ukisoma, kwanza hautalala na njaa. Sura hizi tatu ukisoma, kwanza hautakosa fursa, hautakosa pesa. Sura hizi tatu ukisoma, hautakuwa fakiri. Ndio maana nikasema jitahidi sana usiku wa Ijumaa, usiku wa Ijumaa na Ijumaa yake. Usiku wa Ijumaa maana yake ni Alhamisi usiku, unaweza ukasoma na ukasoma ile siku ya Ijumaa baada salati al-asri. Pana siri kubwa sana katika hizi sura tatu ambazo leo ndugu yangu katika imani nakwenda kukuletea na kwenda kukupa ili uzikamate, uzishike na uende ukazifanyie kazi biidhnillahi taala. Mimi nina imani kila mmoja hapa ana dhiki, kila mmoja hapa ana shida, lakini zipo njia ambazo Allah kazieleza, zipo njia ambazo Mtume kazieleza kwamba hizi mja akizifanya njia hizi inakuwa rahisi yeye Mwenyezi Mungu kumsahalishia na kumtengenezea mambo yake biidhnillahi taala. Mojawapo ni mtu kusoma hizi sura tatu ambazo leo nakwenda kukueleza biidhnillahi taala. Kabla sijakuletea hizi sura tatu, niwakumbushe tena leo kwamba tuna dua ya kufunga mwaka inafanyika mwezi 24 siku ya Ijumaa baada ya salati al-asri, ina maana tarehe 20 mwezi huu wa sita baada ya salati al-maghribi. Dua hii ndugu yangu ni dua ya kufunga mwaka na inabeba watu 50. Tunakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu kheri katika mwaka mpya, atukinge na shari za wachawi, atukinge na maradhi, atufungulie milango ya riziki, na ndio maana ndani yake tunakwenda kuchinja na mnyama biidhnillahi taala. Anayetaka kujisajili katika dua hii na bado zimesalia nafasi tano, basi apige namba hii ya 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Utasajiliwa, utapiga, utapewa taratibu namna gani unaweza ukajisajili katika dua hiyo. Baada ya kuzungumza hayo, sasa twende nikakueleza hizi sura tatu ni sura gani na zinasomwa katika muda gani. Nimesema usiku wa Ijumaa, usiku wa Ijumaa kuamkia Ijumaa yenyewe na Ijumaa yenyewe baada ya salati al-asr. Usiku wa Ijumaa unaanza muda gani? Usiku wa Ijumaa unaanza tu baada ya salati al-maghribi, yani ile siku ya Alhamisi kama leo, baada ya salati al-maghribi inakuwa tayari usiku wa Ijumaa pale umeshaanza. Usiku wa Ijumaa unakuwa umeshaanza. Zisome katika muda huo na nyingine, na vile vile utasoma tena katika baada ya salati al-Ijumaa, baada ya asri unaweza kusoma vile vile, itakuwa ni vizuri sana katika hilo. Sasa twende nikakutajie ni sura gani hizi ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala ili uweze kuzishika na uende ukazifanya kazi. Sura ya mwanzo kabisa ni surati Yasin, Yasin wal Qur'an al-Hakim. Ndugu yangu ishike sana hii surati Yasin ndio moyo wa Qur'ani. Hata Mtume ametuambia iqra'u mauta wa aqra'u mautakum Yasin, wasomeeni maiti zenu Yasin. Hii inamsahilishia, inamfanyia mtu wepesi katika mambo yake ya kimaisha, surati Yasin. Ndio maana wazee wetu wa zamani ilikuwa wanaposwali swala subhi walikuwa hawatoki msikitini mpaka mzee asome surati Yasin. Utakuta wazee wetu wa zamani baada ya kuswali tu wamekana kimsahafu chake na vimuani vyake yake anasoma surati Yasin. Mpaka wengine walikuwa na hifadhi hii surati Yasin ipo kichwani, walikuwa wanafahamu umuhimu wake na wanajua ubora wake. Kwa hiyo sura ya kwanza ni surati Yasin, ishike kamati na nenda kaifanye kazi biidhnillahi taala. Hii ni sura ya kwanza katika zile sura tatu ambazo leo tunakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Sura ya pili katika baada ya surati Yasin ni surati Al-Waqi'a. Suratu Al-Waqi'a hii ni suratul Ghina. Yeyote mwenye kutaka pesa, mwenye kutaka mali, mwenye kutaka iza, mwenye kutaka utajiri, basi adumu sana na kuisoma surati Al-Waqi'a, hususan katika siku ya Ijumaa. Isome sana surati Al-Waqi'a. Wallahi, mtu mwenye kudumu na kuisoma sana surati Al-Waqi'a hawezi kuwa fakiri. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini uisome kwa tadabbur, sio unasoma kama kasuku tu, uisome kwa tadabbur. Hii ndo maana yake Sheikh. Kwa ya kwanza ni surati Yasin, ya pili ndo hii suratu Al-Waqi'a. Suratu Al-Waqi'a. Sura ya tatu katika hizi, na hapa nitakueleza kitu kimoja. Kuna mwingine inawezekana anataka kuzisoma hizi, lakini bahati mbaya hajui kusoma na ana hamu ya somo. Je, afanyeje? Wewe ambaye hujui kusoma, mtafute ustadhi. Mtafute ustadhi, mwambie bwana nisomee surati Yasin, sura hizi tatu nyumbani kwangu kila siku ya Ijumaa. Usione ubakhili kumpa hata sadaka. Bwana, sadaka yangu hii nataka kila Ijumaa nisomee surati Yasin.
Na pengine huko unakoishi wewe, labda kuna watu wengine wanaishi ughaibuni, anaishi Marekani, anaishi sijui wapi, pengine maustadhi hakuna na yeye kusoma hawezi. Usihangaike, mtafute ustadhi hata wa nchi nyingine kama hivyo namfahamu, mwambie ustadhi, kila Ijumaa nisomee sura hizi tatu, nifanyie angalau kwa miezi miwili, kila Ijumaa nisomee, atakusomea shekhe. Wallahi ina kheri sana. Na sura ya mwisho kabisa ni Suratu Al-Mulk, Surati Yasin, Surati Al-Waqi'a na Surati Al-Mulk. Zikamate sana sura hizi tatu. Wallahi mwenye kudumu na kusoma sura hizi tatu, billahi taala, hawezi kuwa fakiri, hawezi kufikia hatua mpaka kukosa riziki ile ya kula. Hawezi mtu huyo akalala na njaa kwa mtu ambaye anakaa kadumu sana kusoma hizi kwa tadabbur kabisa, alafu akaathirika, haiwezekani. Kwa zishike, zisome sana hizi inshallah, na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi taala. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Niwaombe wale ambao, na nimesema kusoma muda wake ni muda usiku wa Ijumaa, ni maana Alhamisi baada ya magharibi, kuanzia pale muda wote unaweza kufanya, na Ijumaa yenyewe baada tu kumaliza salati al-asri unaweza ukafanya kisomo hicho na ukasoma sura hizo biidhnillahi taala. Niwaombe wale ambao hawajasubscribe channel yetu wasubscribe ili waweze kupata faida hizi kubwa ambazo kwamba mara kwa mara tunazileta katika channel yetu hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.